Masagara bwana, nini umeboeka hivi bwana?
Sijafurahia. Sijafurahia. Donnarumma hawezi kuwa na save game zote mpaka 90 plus something. Alafu anaachilia. Hiyo ni mambo anaruka, alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda wapi? Sasa angekaa tu hapo mpira impate hapo. Sasa angalia. Hii mambo yote, hii kelele yote za unasikia Arsenal wamedraw sasa hii ati hawezi pigwa Emirates. Ni sawa tu. Unajua timu inayopigana Emirates, West Ham. Itawashika tu West Ham, itawashika hapo. Wafanye ile kitu. Tusikie raha hapo. Emirates mtapigwa. Lakini sasa hizi ni game gani leo Man City wamecheza jamani chuani? Hii game kama kuna game tumekaza leo ni hii. 1 minute one bao imeingia speed mapema, tumekaza mpaka 90. Mpaka nikaenda kushoot video. Shaniharibia mood.
Si upostie hiyo basi.
Siwezi post hiyo.
Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi kikombe. Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi vikombe. Ya kwanza EPL, ya pili FA, ya tatu Carabao, ya nne UEFA.
What message do you have to the Arsenal fans?
Oh, a message I have to the Arsenal fans.
Yes.
Waachane na hiyo timu. Wakuja support teams zingine.
Yes.
Ya, kuna teams 19 pale Premier League.
Yes.
You can just choose another one and you support it.
Yes.
Ya, si lazima ukuwe na hiyo Arsenal ambayo haikusaidii.
Yes.
Ya, kujeni msupport, supportini hata Newcastle basi. At least Newcastle inaweza shinda kitu.
Yes.
Yeah. So Arsenal fans, they are not getting any trophy any soon.
Yes.
So kitu inafaa wafanye, watafute tu teams zingine. There are many teams. Supportini hata Barcelona basi. Yeah, that team will kill you.
Okay.
Yeah.
Defense wins you titles.
Yes.
Attacking win you games.
Yes.
But vile nimeona both sides, wacha ni give credit to Arsenal.
Man City are title contenders. Arsenal are title contenders, yeah?
Yeah.
Katikati hizi timu mbili according to venye umeona wakicheza.
Yeah.
Ni timu gani unadhani iko na higher chances than the other one kubeba EPL?
For me, nasemanga defense wins you titles.
Yes.
Attacking win you games.
Yes.
But vile nimeona both sides, wacha ni give credit to Arsenal.
Yes.
Yeah, despite ile mistake ya kwanza wamefunga.
Yes.
I don't think wamekuwa na any other good chance.
Yes.
Na vile chance tumewaste tuko kwa Man City.
Yes.
I think we are favorites over them.
Yes.
Ballon ni ya si ya Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele.
Kwani kuna debate?
Ballon d'Or is here, eh?
Ah.
Unadhani nani atashinda Ballon d'Or?
Ballon ni ya si ya Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele.
Kwani kuna debate hapo? Huyu kijana wa Indomie labda next season. Ngoja next season, ngoja.
Hebu nipe top 5 list yako ya Ballon d'Or. Ballon d'Or.
Si number 1 ni Ousmane Dembele, Ni Vitinha.
Number 2? Yes.
Number 3, Mbappe anafaa kuwa number 3 ama number 4. Mbappe amefanya vitu mingi sana.
Yes.
Number 4, Nunes. Nuno Mendes anafaa kuwa number 3.
Nuno Mendes, eh?
Alafu Mbappe number 4.
Yes.
Number 5 labda hata wanipe.
Why are you choosing Ousmane Dembele over Nuno Mendes and Vitinha?
Ousmane Dembele has been so great in attacking.
Yes.
Amesaidia team.
Yes.
Ukiangalia hizo mabao zenye zimeleta bao nini, mabao zimeleta win zote za nini?
Yes.
Ni yeye amekuwa aki deliver. So is midfield iko sawa ya Vitinha, lakini tunaangalia attacking iko so superior.
You said you want Ousmane Dembele to win the Ballon. Do you think that Asha win.
I want Asha win.
Do you think that he fully deserved to win the Ballon d'Or?
Yeah, he fully deserved to win the Ballon d'Or. Hata Mbappe anamsupport. Hata Mbappe mwenyewe anafaa apewe hii Ballon d'Or, lakini anamsupport. Kila mtu anamsupport maze. Hata Goat mwenyewe anamsupport. So Si Goat ni mjamo, ni Ronaldo.
Goat ni mgani? Sawa.
Yes.
Yaani Arsenal ni draw inawabamba hivyo, inawapatia furaha hivyo, na mko kwenu nyumbani Emirates. Ai, mnatushangaza bana. Hata Pep Guardiola mwenyewe venye alishinda treble hakushangilia venye nimeona Arteta akishangilia. Hakushangilia hivyo. Yaani ati Arteta anarukaruka hivi kama panya mwizi. Ai, hapana bana. Mnatushangaza sana. Kama draw hiyo inawafurahisha hivyo na mkishinda kikombe. Mkishinda kikombe.
Halo. Sisi kama Manchester City, this is a loss to us. This is a loss to us. Watu wa Arsenal wajifanya ati wame equalize ni 1-1. Sisi kwetu kama sisi ni loss. Hii timu gani hii ina equaliziwa? Tuko kwao tumewatishia afunga dakika ya mwisho kama Liverpool tutafutiwa. Manchester City kila siku wewe. Hii timu ni mbaya.
Bwana, mimi sijawahi jua kuwa Manchester City wanaweza defend hivyo. Manchester City yani wana defend hadi bwana unapura tu. Anatoa Haaland, analeta defender. Anatoa sijui nani, analeta defender. Bwana Pep bwana, mko na bahati sana Eze. Ako ameanza hii game. Mumeona pasi ya Eze. Mumeona bao ya Martinelli. Martinelli ameipata, Donnarumma sijui alikuwa wapi. Where's the goalkeeper? Where's the goalkeeper? Martinelli akaweka ndani. We are very sorry Martinelli. Sisi kama mafans wa Arsenal, we are very sorry. Umetusaidia last time ni wewe uliweka ya kwanza. This round umeweka equalizer. Iko hivyo. Depth iko juu. Depth ya Arsenal timu wakale iko juu. Na Donnarumma wewe, huwezi chipiwa ball hivyo. Where is the goalkeeper? Where was the goalkeeper? Team ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana.
Kwani iko nini?
Mnavyojua watu wangu, leo ni ile siku ya kupeanwa mshindi wa Ballon d'Or. Na huyu Yamal sijui nani huwa anamdanganya. Yaani Yamal amechukua 20 friends and relatives, amewapeleka pale ceremony ya Ballon d'Or, angalie venye inapewa Dembele ama pale. Si hii Ballon d'Or tulisema ni ya watu walifika Club World Cup final. Kama hukufika hapo huwezi pewa. Yaani Yamal, Yamal nakuhurumia, utakufa vibaya Yamal. Yaani unapeleka pale disappointment. Yaani watu wangu, ukitaka kuwekelea pale, nafinya hiyo link ambayo iko kwa bio yangu, naweka pale.
Ai, mimi najua maadui wa Arsenal walikuwa wameanza kuweka ma memes. Najua walikuwa wameweka mameme, wamefanya kila kitu, lakini Martinelli ni nani? Walikuwa wametukazia bwana. Hey, watu wa Manchester, mlikuwa mnadhani tunaweza pigwa na Man City. Sisi hatuwezi pigwa na Man City. In fact, tumesaidia Man City ni Juijui Donnarumma. Sijui ni Juijui ama ni nani. Bwana huyo mkijana ni mrefu sana. Post ziongezwe juu. Post ziongezwe. Anyway, adui wa Arsenal leo amelala mteja. Hatuwezi chekelewa sisi. Sisi kupigwa maybe kura na picha. Na timu bado ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Ati oh, Arsenal hawezi draw akiwa kwao. Kwani hapo ni Kasarani Stadium? Hapo ni Kasarani Stadium. Na mimi nilijua Arsenal hawawezi piga Man City hata wakikuwa kwao. Na mimi kama Chelsea, heri nipigwe tu away kuliko kudraw pale nyumbani kwangu. Na sisi tulijua huyu Gyökeres alikuja pale Premier League sababu ya pressure. Ati mlitukelelesha ati celebration hii. Ati celebration hii. Sasa hii iko wapi? Sasa hii iko huku. Sasa hii iko huku. Huyu Gyökeres huyu haezi funga timu kubwa kubwa. Huyu labda afunge Burnley.
Ai, Wagwena, Wagwena, umejam nini leo?
Sasa ni Manchester City. Manchester City wanakuja Emirates kudefend jamani. Pep Guardiola siku hizi amekuwa mtu wa kudefend. Eh? Tuwapatiwe nywele kwa Mourinho basi. Hizi nini wanatuchezea? Wako na bahati sana Eze na Bukayo Saka Starboy. Wameanza hii game second half. Hii Man City tulikuwa tunaua. Tulikuwa tunaua. Umeona kijana Martinelli, super sub always. Always bana. Eh, lakini wametonya. Wamebahatika sana. Tungeongezea minutes kama 7, 8, 10 hivi, 15. Bwana Man City wangeenda mahali bwana. Ai, ana defend aje? Yaani siku hizi Pep ni kudefend. Ai bwana, mafans wa Man City 100 Kenya bwana. Ai, mna defend sana. Hapana bwana.
Get Robert Sanchez out of my club. How many times will I say it? Get this guy out. This guy is useless. He has shown time and time again that he is not supposed to be a starter. He's not in our class. He's not the kind of goalkeeper that deserves to start for Chelsea. Get this guy out. A lot of people were blinded by the Club World Cup that we played. I did not fall for that shit. I did not fall for it because I know this guy is just disguising. And he showed himself today. Why would you put your leg there? Why? Why? What is your issue? And then Enzo Maresca, why? Why would you make such subs? Are you trying to win or are you trying to lose or are you trying to draw? From the beginning of this game, this game just ended. Like we ended the game ourselves. It's the same story this week. Same with Brentford, same with Bayern. This game again, Manchester United, the worst of the worst, is going to be beating us because of our own mistakes, our own doing. Subbing out Estevao, why? Why are you subbing out Estevao? For what? Who's going to help with transitions? Who's going to help with counter-attack? Then you are playing Fofana. Who be Fofana? Fofana, when don't injury, don't finish in life. Fofana that has not even come back, he has not gotten himself back since he got injured. You are playing, starting this guy. I was never for Fofana, even starting. I'm even saying that Fofana should even leave this club. Said, you can't start him. For who? For who? Man, I'm tired. Now they are beating us. So this Manchester United match, I don't care how bad they are. We should be beating them. We should have beaten them. Now this game, I don't see us winning this game. If we win this game, it will be a miracle. If we collect draw from this game, it will be a miracle. I'm so pissed off. 3.1 billion is what we get. This is literally it. This is what we did use. This is what we are getting. Let me see whoever will come here and be making excuses for that Sanchez. Let me see.
Come on! Come on! What champions for your papa house? Una dey craze! You want to come to my own home and win me? Oh, more! That last 7 minutes, all hearts dey beat. King Sanchez! Sanchez for president! Period! Come on, see. Make I no hear anything like red card. 10 v 10. 10 v 10. Come on! Oh, When last did your team win in my own home? 2013. It's not going to change. Una be our side chicks. Come on! Let's go! Hi! Omo, no be keeper we get oh. We no get keeper. How can we buy Lammens and still keep him on the bench? Eh? When Casemiro got that yellow card, I knew the second one was coming. I was so sure that he was going to get a red card. Uncle Cass, you don big pass this one. You don big pass this one. I respect you so much for you to be doing such a thing. But thank God we won that game. If no be fear wey grip Enzo Maresca, remove Neto, remove Palmer, remove Estêvão. Comot on the attackers. No be the one wey we dey talk. And that small Garnacho, how dare you? How dare you? You think you will come here and do what? If you wan go celebrate, but if I was you wetin no good here. You okay? Are you crazy? See, forget. Chelsea fixture now, they're supposed to give us the 3 points, or if you want pity them, we take 1 point. Period. Finish. We know una ingredients. We know what you are made of. See, I don't want to hear anything. Oh, now man, you body go hear am. Say just say, shut up! Shut it! Now man, you body. Sanchez just dey look una. This same man you. Where I want show my Jet Li style. Where I want show my Kung Fu style. Come on! Let's go! Kai! Omo, this game. Guys, see, if no be Casemiro, you should thank Casemiro. That game would have ended in a disgusting scoreline. Wetin we be wan do now? If no be Amad, Sesko for score. What we're ready to... We for pour our frustration on now. You are very lucky Casemiro got that red card. But come on! 10 v 10. I don't want to hear anything. I do not want to hear anything. Omo, let's celebrate this win. If at all, person don't know when the next one dey come. Celebrate this one. Celebrate grace. Celebrate glory. Man, we go celebrate this guy. What's his name? My amiable keeper, Sanchez. 5 minutes, he end game. Come on, United. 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 United.
Manchester City 1, Arsenal 1. And in my own opinion, Arsenal just dropped 3 points. Manchester City won 1 point. And Liverpool are the biggest winners this night because now they are on 15 points and Arsenal on 10 points. And Arsenal is just using 2 points to pass Manchester United. Eh? So we sef fit still dey this title race like this. But honestly, yeah, I think that Mikel Arteta made Arsenal draw this game. Thanks to Martinelli that even won 1 point for him. If Mikel Arteta has started with a creative midfielder in Eze, he would have probably won this game comfortably. Because Manchester City, they are there for the taking. Look at Pep Guardiola. Immediately, it was 80-something minutes. He removed this guy, Haaland. When have you ever seen Pep Guardiola go do things like that? It's desperate times for City. Those ones, they are not part of the conversation. That's why it pained me so much when we lost 3-0 to them, because they were not even part of the conversation of the title race. So this should have been a 3 point. The same way you hammered them last season should have been the same way it happened this season. But no, you want to come and be using corners. With Donnarumma wey long pass Iroko, he's even almost taller than the pole. You think he's by in there with chicken hands there. Mikel Arteta messed this game up for Arsenal fans, and I still think that, and I'm still maintaining my stance on the fact that Mikel Arteta cannot win the Premier League. He cannot even win any big trophy for Arsenal. And the quicker these people wake up, Arsenal fans wake up, the better for them. Because this man put them for inside bottle. They don't know. By the time he releases you, others don go far. Far, far, far. Because you cannot tell me every time, every time you are playing a midfield of Merino, Zubimendi, and Declan Rice, who is creating for you? You now who play Trossard. This coach, then Noni Madueke, people think, oh, see, players like that, they really piss me off because they think they are working. Like Dorgu and Dalot. Run, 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 run. No end results. Their own is just to reach there and cross. They don't care whether I hit anybody. They don't even care. Run and cross. That is it. Honestly, Arsenal fans, I wish you guys all the best. That's why I would never stick with one coach. Wetin concern me concern one coach? If you are not performing, out.
If this is how you want to win the league, you have a long way to go, honestly. Very long. Nado, enjoy your 1 point.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.